Watoto. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaibeba.
Naomba tusimame. Naomba tuketi.
Mimi Batilda Sala Buriani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Batilda Sala Buriani naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Batilda Sala Buriani naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Katibu Tawala Mkoa Zuena Omar Jili.
Mimi Zuena Omari Jili naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuena Omari Jili naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Katibu Tawala Mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuena Omari Jili naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Tawala Mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo hicho viongozi, Kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kiapo hicho Mheshimiwa Rais kitaongozwa na Jaji wa Mahakama ya Rufani, Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Sivangilwa Mwangesi. Mheshimiwa Jaji, tafadhali ongoza kiapo hicho.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Zuena Omari Jiri ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu, ndugu zangu, marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria ikielekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi kwa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda au jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mkae mweke sahihi zenu.
Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, baada ya viongozi hao walioapa kuweka saini katika viapo vyao, namwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu akifuatiwa na Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aweze kuzungumza na viongozi hao walioapa hivi punde. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukamilika kwa kutiwa saini viapo hivi, nakuomba uzungumze na viongozi hao. Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwalimu, uanze kuzungumza na viongozi hao.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wote ambao mko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Actually, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniomba tuseme hatuna ya kuongea, lakini kwa sababu tumeitwa kubwa, tunakushukuru kwa kukamilisha uteuzi wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Na pili niwapongeze sana Dr. Batilda Burian pamoja na katibu tawala wa Shinyanga kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kesho tulikuwa tumepanga mafunzo elekezi Kwa wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala wa mikoa, lakini kwa sababu ya zoezi la kuapisha wakuu wa wilaya tumeliahirisha. Kwa tutapanga, nadhani wiki ijayo tutalifanya, ambapo tutazungumza masuala mbalimbali kuhusu wajibu na majukumu ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, lakini pia tutakuwa na watoa mada na tumewalika mawaziri wa kisekta, zile sekta muhimu pia tutawapa muda wa kuongea na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. La kusisitiza tu Mheshimiwa Rais, sasa hivi mkoa wa Tabora, Dr. Batilda, tuna changamoto ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo Mheshimiwa Rais alinielekeza nihakikishe kwamba ninasimamia kikamilifu ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Nilikuwa naangalia tu takwimu zangu haraka haraka hapa Tabora mpaka Mei makusanyo ni 69%, wakati kitaifa ni 94%. Kwa unayo kazi ya kwenda kuhakikisha halmashauri zinafanya vizuri. Urambo haifanyi vizuri, imekusanya 45%, Uyui 57%, angalau hizi nyingine anayefanya vizuri ni Kaliua 95%. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kila shilingi 100 inayokusanywa shilingi 40 ipelekwe kutatua kero za wananchi katika elimu, afya, barabara na miundombinu. Kwa nikiangalia pia Tabora, Sikonge anatakiwa amepeleka 16% tu, Uyui 18%, Igunga 21%. Kwa hiyo mnayo kazi ya kwenda kusimamia, na Mheshimiwa Rais, sisi tutakuletea mapendekezo badala ya kuwahukumu wakurugenzi kwa kupata hati chafu kuwaondoa. Nadhani hili la kutopeleka fedha kwa sababu wanazikusanya kutoka kwa wananchi, ushuru wa mazao, biashara ndogo ndogo, wanatakiwa kuzirudisha kwa wananchi, kujenga madarasa, kujenga, kununua madawati, alafu hawapeleki. Wanakusanya hela wanazitumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kwa upande wa Shinyanga kidogo kuko vizuri mpaka Mei ukusanyaji wa mapato ni 74%. Kwa hiyo changamoto kubwa iko kwenye matumizi. Kahama ndio angalau wamepeleka 38% ya fedha ambayo walitakiwa kupeleka kwenye maendeleo ya wananchi, lakini Shinyanga manispaa 14%, Ushetu 18%. Kwa Mheshimiwa Rais, nitaka tu kusisitiza maelekezo yako ambayo umenipatia ya kuhakikisha halmashauri sambamba na kusimamia fedha zinazotoka serikali kuu, lakini fedha zile pia wanazokusanya kuhakikisha wanakusanya, lakini kubwa ni kuhakikisha zinakwenda kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Rais, naomba niseme na kushukuru sana kwa kumteua Dr. Fatuma Mganga kuwa rasi. Nilipita kwenye halmashauri yake ya Bahi, hana mapato mengi, milioni 800 tu kwa mwaka, lakini akapeleka 106%, milioni 330 na kitu kwenye maendeleo. Na ukimkagua hasemi tu kwamba kapeleka kwenye nini, maana wengi wanadanganya, umaliziaji wa madarasa, ukarabati, lakini Dr. Fatuma Mganga anakuambia amemaliza kitu gani. Atakwambia nimefanya msingi, nimenyanyua kuta, nimeweka floor chini, nimeweka roofing. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, inawezekana. Nakushukuru sana na ninawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Hongereni sana.
Asante sana Mheshimiwa Ummy.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwapishwa na Katibu Tawala, makatibu wakuu na wote ambao mko hapa, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nashukuru pia kupata nafasi hii kusema chochote asubuhi hii. Lakini nakumbuka tushapata nafasi ya kuzungumza na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Jukumu langu hapa ni kwanza kuwapongeza kwa kupata uteuzi Kwa nafasi ambazo mmepata na leo mmeapa. Tukio hili sio jambo dogo, kwanza kuaminiwa, lakini pia majukumu ambayo yako mbele yenu ya kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaendelea kwenye maeneo yenu. Tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwapishwa, unalo jukumu la kusimamia mkoa wako, kuona kuwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wilaya, wakurugenzi wote wanafanya kazi, lakini pia katibu tawala, huyo ndio mtumishi mkuu wa watumishi kwenye mkoa, kuona watumishi wetu wote wanachapa kazi. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais anatarajia kuona huduma kwa Watanzania kwenye maeneo yenu zinasimamiwa. Tunao watumishi wengi wa kada mbalimbali na ni wataalamu wa sekta zao. Huduma hizi lazima ziwe za viwango. Huduma hizi lazima zilenge kuwa na matokeo. Huduma hizi lazima Watanzania hao wanaohudumiwa wakiri kwamba serikali yao iko kwa ajili yao. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia usimamizi wa shughuli za serikali. Tuna kipindi cha miaka 5 kinahitaji kuwa na matokeo, na katika kipindi hiki haya yote ni yale maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa pamoja na maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo swala kuwa na mpango kazi ni muhimu. Swala la kujua leo tukiamka katika kipindi cha wiki tutakiwa kuwa na nini ni muhimu zaidi. Kama ambavyo waziri wa nchi ameeleza, ametoa mfano kwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma alipokuwa mkurugenzi huko nyuma, kwamba kila sarafu alikuwa anaipata ilikuwa inafanya kazi, na anasema kazi iliyofanyika ni ile. Kwa hiyo tunahitaji kuona sasa kwa watendaji wote hayo yakitokea. Watanzania wana matumaini makubwa, tuwafikishe kwenye matumaini hayo. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tutapata nafasi ya kukaa nao hao kwa siku 4 tukieleza mambo mbalimbali, mambo ya kiitifaki, utendaji wa kazi, kusimamiana, na kwa kuwa na sisi pia baada ya hapo tutakwenda kufuatilia utekelezaji kwenye maeneo yao. Mengi tutakuwa tunaelezana tukiwa field, tutakuwa tunasimamiana tukiwa field, tutakuwa tunapeana miongozo huko huko field. Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwenye majukumu yenu mapya. Inshallah Mwenyezi Mungu atawaongoza. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba pia kutambua uwepo mbali na kuwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu, pia yupo Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, wapo makatibu wakuu, vile vile wapo viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa shughuli yetu hii ya kiapo kwa siku hii ya leo.
Wa ujaka toa energy drink nipe supu ya pesa. Toka Dar mpaka Kigoma nacheza mchiriku mdumange baikoko muheza.
Yekechibuku rubisi ya mambege tapendeza, msosi ukieka machalari hapo mzee umeshaniweza.